Ubadilishwe kutembea kwako, lazima ubadilishwe kutumika kwa Mungu kwako, lazima ubadilishwe kimaombi yako.
Satan will make mess of I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Na ndiyo maana tukaongea kuhusu kubadilike lina nguvu, Roho wake ana nguvu na jina lake lina nguvu.
Satan will make mess of I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
So tukishapokea neno lake tunapokea nguvu, tukishapokea Roho wake tunapokea nguvu, na tukipokea jina lake tunapokea nguvu.
I don't pray. Satan will make mess of I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Na ameweka mambo hayo kwa sababu kuna mambo tunastahili kuyafanya kwa sababu ya utukufu wake.
Satan will make mess of me. Jesus can pray. If Peter can pray, Baba can pray, who am I not to pray?
Hakutuleta hapa duniani tuongeze idadi ama tuweze kuonekana na familia ziongezeke.
Pastor Chris can pray.
Kuna mambo mawili ametuletea duniani.
If teenagers can pray, oh, if Lisa can pray, who am I not to pray?
Jambo la kwanza, maandiko yanasema ametuleta ili tumwabudu. La pili amesema ametuleta ili tumtumikie.
If Oyedepo can pray, the Osa can pray.
Na katika hayo mambo yote hauwezi kumwabudu pasipo nguvu yake.
If our who am I not to pray?
Hauwezi kumtumikia pasipo nguvu yake.
I cannot pray enough. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray.
Na ndio maana unahitaji nguvu ili uweze kutumikia Mungu.
I don't pray. Satan will make mess of me.
Unahitaji nguvu ili uweze kumwabudu Bwana.
You know that every man that is evil has already planned that is coming.
Maana kutumika na kuabudu tayari ni adui ya yule shetani. Shetani hatawahi tamani utumike wala uabudu. Na ndio maana Mungu akaruhusu tupewe nguvu ili tuweze kutumika na kuabudu kulingana na mapenzi yake. Pasipo nguvu hatuwezi kutumikia Mungu vile anataka. Pasipo nguvu hatuwezi kuabudu Mungu vile anataka. Haleluya. Na ndio maana tunastahili kanisa tuwe na kiu na tamanio la ile nguvu ya Mungu kwa maisha yetu. Hakuna siku utaweza kutekeleza yaliyo mapenzi ya Bwana pasipo uwezo wake. Leo tunashindwa kufanya yale Mungu ametaka, maana hatuna nguvu. Na ndio maana shetani anaweza akatupeleka kule ametaka, na anaweza akatufanya kile ametaka. Haleluya. Kwa sababu tumekosa nguvu, kwa sababu tumekosa uwezo wa Mungu. Jina tumelisikia lakini hatuna hilo jina. Roho tumemsikia lakini hatuna huyo roho. Neno tumelisikia lakini hatuna hilo neno. Na ndio maana vile vinavyostahili kufanywa na neno hatuwezi kuvifanya. Vile vinastahili kufanywa na roho hatuwezi kuvifanya, na vile vinastahili kufanywa na jina lake hatuwezi kuvifanywa, maana imekuwa kama hadithi. May God have mercy on us. Hallelujah. Praise be to the Lord. Kwa sababu tumekosa hiyo nguvu. We have no power, we are powerless. We are believers ambaye ni wa kinywa, si wa matendo. Sisi ni waamini ambao tunasikia neno, lakini ishara za neno hazipo ndani yetu. Mamlaka ya neno hayapo ndani yetu. Uwezo wa lile neno haupo ndani yetu. Sisi ni waamini tunayesikia roho, lakini hayupo ndani yetu. Mwongozo wa yule roho hayupo ndani yetu. Mamlaka ya yule roho hayupo ndani yetu. Kibali cha yule roho hakiko ndani yetu. Na ndiyo maana kuna vitu hatuwezi kufanya. Kuna mambo hatuwezi kuyatimiliza. Tutaishi kanisani kama watu wa dini. Tutaishi kama kanisani kama tu waenda sokoni. Hatutaishi kanisani kama watu ambayo Bwana amekusudia kuwatumia. Maana kila mmoja katika nyumba hii ama mahali popote kulipopo na madhabahu ya Mungu, Mungu amekusudia kutumia mtu. Na ndio maana anasema natafuta mtu. Natafuta mtu. Anasema nami Nikatafuta mtu miongoni mwao. Nikatafuta mtu miongoni mwao. Haleluya. Atakaye tengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Atakaye tengeneza boma. Natafuta mtu miongoni mwao atakaye tengeneza boma. Kumaanisha uwezo wa kutengeneza unastahili kuwa ndani yetu. Haleluya. Mungu akamwambia Yeremia, nimeliweka neno ndani ya kinywa chako ili kubomoa, kuharibu, kuvunja na kung'oa, ili kujenga. Haleluya. Ili aweze kuja. Niwekee hapo Jeremiah chapter number 1 verse number 2 number 4 kuanzia 4. So alafu utarudi hapo baadaye. Nasoma tu alafu utarudi mahali. Neno la Bwana likamjia kusema. Tuendelee. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla sijatoka katika tumbo nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Tuendelee. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nitakayekutuma. So Mungu anataka kututuma. Kuna mahali anataka kukutuma, lakini kwa sababu ya visababu, na ndio maana tunashindwa kwenda. Kuna vile Mungu anataka kutuma katika kazi yake, anataka kukututuma kwa sababu ya mipango yake, kwa kusudi lake, lakini visababu vimetujaa, na ndio maana tumeshindwa kutuma. Tuendelee. Lakini Bwana akanena, usiseme wewe ni mtoto, utakwenda katika kwa kila mtu nitakayetuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Every word. Mungu ako na neno la kila kitu ambacho tunastahili kufanya. Haleluya. Ako na neno la kila kitu tunastahili kulifanya. Kwa biashara yako Mungu ako na neno. Kwa huduma yako Mungu ako na neno. Kwa familia yako Mungu ako na neno. Kwa kazi unayoifanya Mungu ako na neno. Na ndio maana nasema nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru, sio lile utakalopanga. Why are we failing? Because kila kitu tunajipangia sisi, hatujamwachia Mungu. Na ni nini kimesababisha tusimwachie Mungu? Ni kwa sababu hatuna nguvu ya Mungu. Maana mtu yeyote aliyejawa na nguvu ya Mungu anamwachia mwenye huyo nguvu aliyemjaa. Lakini kwa sababu hatuna nguvu ya Mungu, tuko na nguvu ya mwanadamu, na ndio maana wanadamu unatuongoza. May God have mercy on us. Tuendelee kutoka hapo. Usiogope kwa sababu hao, maana mimi nipo pamoja na wewe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake. Haleluya. Akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Haleluya. Tuendelee. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa. Mungu ameachilia neno la kung'oa. Si umwambie shetani, kila pando ulilolipanda kwa maisha yangu naling'oa katika jina la Yesu. Nasema, sema ukiwa na mamlaka ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Kila pando ulilolipanda kwa maisha yangu, kwa mamlaka ya neno lililowekwa katika kinywa changu, naling'oa katika jina la Yesu. Haleluya. Sikia. Na kubomoa, Mungu ametupatia uwezo wa kubomoa kila aina ya ujenzi ambayo haujajengwa na Mungu. May God give us that grace to pull down every forms of building that were not built by the Lord. I declare, may the Lord give you that grace. Nasema Mungu akupatie hiyo neema ya kubomoa kila mijengo kwa maisha yako, mijengo kwa ndoa yako, mijengo kwa kazi yako, mijengo kwa watoto wako ambayo haikujengwa na Bwana ibomolewe leo. Nasema ibomolewe hii wiki, nasema ibomolewe huu mwaka, nasema ibomolewe katika jina la Yesu. Haleluya. Na kuharibu, uharibu kila ajenda ya shetani. Mungu akupatie mamlaka uharibu kila mipango ya yule mwovu. Yaani mambo yaliyopangwa kinyume na wewe leo tunayaharibu. Kwa maisha yetu tunayaharibu, kwa ndoa zetu tunayaharibu, ili kuangamiza. Wajua, haya ni maneno yamewekwa ndani ya kinywa cha mwenye nguvu, sio cha kinywa cha mtu yoyote. Aende aangamize kila roho iliyo na uhai ambayo haistahili kuishi. Mungu akupatie mamlaka ya kuiangamiza. Haleluya. Ni vile imani yako ni kama iko katika maombi. Nasema Mungu akupatie roho ya kuangamiza. Nasema Mungu anipatie roho ya kuangamiza chochote kilicho na uhai kwa maisha yetu ambacho Bwana hataki kiishi. Leo natangaza kiangamie. Leo natangaza kiangamie. Kwa watoto wetu kiangamie, kwa wake zetu kiangamie, kwa waume zetu kiangamie, kwa jamii zetu kiangamie, kwa maisha yetu kiangamie. Chochote ambacho kina uhai hakistahili kuishi kiangamie, ili kujenga na kupanda. Haleluya. Ili kujenga na kupanda. Si Mungu aachilie hayo mamlaka. Nasema Mungu aachilie huo uwezo. Bwana leo akutumie ujenge na upande vile vitu ambavyo vilibomoka vijengwe kwa maisha yako. Maneno yako yawe na uwezo wa kujenga. Maneno yako yawe na mbegu ya kupanda. Inua mikono, sema kuanzia majira haya ninaharibu, ninang'oa, ninabomoa, ninavunja, najenga na kupanda vilivyo vya Bwana kwa maisha yangu. Haleluya. Praise be to the Lord. Huyu ni mtu mwenye nguvu, amepewa kusudi ya hayo mambo, na hiyo ndio tamanio la Mungu. Hajakuweka hapa Kilifi kujengwa katika vitu ambavyo si vya sawa, kupandwa kwa vitu si vya sawa, kuharibiwa. Amekupea uwezo wa kujenga na kupanda vitu ambavyo si vya sawa, ubomoe na uharibu. That is the power I'm talking. You receive it in Jesus' name. I say you receive it in Jesus' name. I declare you receive it in Jesus' name. Sasa Biblia inasema ya kwamba Mungu akampatia uwezo ndani ya kinywa cha Yeremia. Yeremia alikuwa ni mtu wa kawaida, lakini ni nini kilisababisha Yeremia maisha yake yakabadilishwa? Mungu akampata Yeremia akaachilia mamlaka kinywani mwake, kwa sababu Yeremia alikuwa tayari kutumiwa na Mungu, alikuwa tayari kupatikana na Mungu, alikuwa tayari kubadilishwa na Mungu. Ni kweli katika macho ya mwanadamu alijiona mimi ni mtoto, lakini katika neno la Mungu akaliamini kwa lile neno linasema nitayaweza mambo yote kwa yule anitiaye nguvu.